Asante sana kwa majina, anajulikana kama Sami Gadhi, mimi ndio director wa shirika ya Yaden East Africa, na tuko hapa Marsabit kufanya program ama mradi ambao unaitwa In Solidarity. Huu mradi wa In Solidarity ni wa kuleta vijana na jamii za mashinani pamoja ili waweze kuaddress ama kufanya shughuli ambayo inapigana na mambo ya itikadi potovu ama ukitaka vile watu wanasema itikadi kali. Kwa hii mradi ni part of ile mradi kubwa ambayo iko kwenye 25 counties ambayo inaitwa National Integrated PCV Initiative ambayo imedhaminiwa na serikali ya Uholanzi, na kutoka hapo ikishirikiana na National Counter-Terrorism Center na mashirika mengine kama vile COPK, SDS na GIA. Tuko hapa kwa siku ya leo kuhakikisha kwamba tunajumuisha ama tunaelezea vijana na washikadau wengine kuhusu hii program, kwa sababu njia ya Yaden ya kufanya programming ama ya kufanya miradi inafanya miradi ikipitia mashirika ya mashinani ama mashirika ambayo tunapata sana sana mashirika ambayo inaongozwa na vijana. Kwa hivyo siku ya leo ni tutaelezana, tutaelimishana kuhusu hii program na pia tutaelewa zaidi mambo ya itikadi kali na vile mikakati gani tunaweza weka ili ya kuzuia. Na tukiangalia cha muhimu na cha msingi kwa Yaden ni kwamba tunataki kutoka nje ya context ama nje ya mbinu ambazo watu wanatumia kikawaida. Kwa hivyo ukiangalia Marsabit County iko na mambo yao ambayo ina utofauti na sehemu na makaunti nyingine. Kama ukiangalia hii kaunti ni kaunti ambayo inashirikisha jamii tofauti tofauti. Kwa hivyo mambo ya amani ni muhimu sana. Ukiangalia ni kaunti ambayo iko kwenye mpaka. Ukiangalia ni kaunti ambayo iko diverse in terms of mambo ya mazingira. Kwa hivyo haya mambo yote inaweza shirikishwa vipi? Kwa sababu watu ambao wanafanya violent extremism ama terrorist ama watu ambao ni magaidi wanakuja wanatumia hizo hizo tu mbinu. Kama sasa wanaona hakuna uhasama katikati ya jamii tofauti tofauti, pia hao wanaeneza hiyo. Kwa hivyo sisi ni muhimu sana tukifanya kazi na vijana na jamii zao tueleze kwamba kupromote ama kuhakikisha kwamba kuna amani inaleta usalama, na hiyo yenyewe inazuia mtu yoyote kutoka nje kuja ku incite vijana ili wachukie mwenzao. Kwa hivyo kuna mambo mengi, kuna vijana ambao wanafanya kazi ya kupigana na mihadarati, kwa sababu nao tunaelewa kwamba kama watu wanapigana kama watu wako kwenye mambo ya mihadarati, inakuwa ni ngumu sana au kufikiria, wana fikira zao nzuri, na inakuwa ni rahisi pia hao kuwa radicalize ama kuwekwa hiyo kasumba ya itikadi kali. Kwa hivyo tuko hapa tunatumia sana sana sanaa, kwa sababu sanaa ni lugha ambayo kila mtu anaelewa. Wanamuziki, wanadensi, ili waweze kuhamasisha watu wengi kuhusu hii changamoto, na kaunti nzima itaendelea mbele na tena itajumuika na kaunti zingine na Kenya mzima kwa ujumla kuhakikisha kwanza tumeangamiza hii mambo ya itikadi kali ama itikadi potofu. Asanteni sana.
Asante. Swala la mipaka pengine, unahisi kwamba linaathiri vipi kuenea kwa itikadi kali haswa katika kaunti ambazo zipo mpakani?
Tukiangalia hii janga ya itikadi potofu, sio janga ya Kenya peke yake, ambayo ni janga ambayo inahusia dunia nzima. Tunasema kwa Kiingereza tunasema is a global challenge kwa sasa hivi. Kwa hivyo kaunti ambazo ziko kwenye mpaka na ni kitu ambayo ni fluid, zinakuwa na changamoto zaidi, kwa sababu watu wanaweza fanya itikadi kali hapa, waondoke waende mpakani, alafu serikali maybe haina mbinu za kufuatilia watu kule, na zikishirikiana na serikali nyingine inakuwa ni njia ndefu. Communities ambazo zinaishi kwa mpaka wako na ndugu zao pande ile, wako na ndugu zao pande ile. Kwa hivyo inaongeza layer nyingine ya hiyo changamoto. Kwa hivyo ni muhimu sana, tunasema kila mtu akuwe vigilant ama kila mtu akuwe macho, kwa sababu kwenye mpaka Kuna hiyo changamoto ya huwezi jua nani ndio nani, nani ametoka wapi, na huwezi jua nia zake. Kwa hivyo ni vizuri sana, kama vile tunaambiwa usalama inaanza na wewe. Kwa hivyo kaunti ambazo ziko kwenye mipakani ni mzuri pia watu wanakuwa macho zaidi, kwa sababu hawawezi jua huyu mtu amekuja kutembea ana nia nzuri, hana nia nzuri, huyu ni ndugu ndio kilugha ama kijamii, lakini anaweza kuwa na fikra tofauti ambazo zinaambatana na mambo ya itikadi kali, akuja aharibu vijana wetu, yani mambo kama hayo. Asante sana. Kuna cross border, kuna mambo ya biashara, kuna mambo ya magendo, kuna mambo mengi tu inafanyika ambayo pia magaidi wanaweza tumia kutafuta kuvukisha silaha, kuvukisha nini. Kwa hivyo ni vizuri pia watu wakuwe macho zaidi kwenye mipakani. Asante.